Focusing on the subject of prayer.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutaenda kujifunza kuhusu maombi.
Matthew 6:9 through 13.
Mathayo mlango wa 6 kuanzia mstari wa 9 hadi 13.
Can someone read that?
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Amen.
Amen. You know, this prayer is a wonderful prayer.
Ni ombi linalofaa zaidi.
It's prayed, this prayer is prayed a lot around the world.
Hili ni ombi liombwalo zaidi duniani kote.
Sometimes it has become just a prayer of tradition.
Wakati mwingine tunafanya maombi kuwa kama desturi katika Ukristo,
But there is so much more to this prayer
ila yapo mengi mazuri katika ombi hili
if you take it part by part.
unapoenda hatua baada ya hatua,
And that's what we're going to be doing here in this class.
na hivyo ndivyo tutakavyoenda kufanya katika darasa hili.
If you read up in verse 7,
Naposoma ule mstari wa 7
it says, when you pray,
nasema, na mnaposali
don't use vain repetitions.
msipayuke payuke tu.
And then he goes on to say in verse 9, but when you pray, pray like this.
Mstari wa 9 anaendelea kusema, basi ninyi mnaposali salini hivi.
In one place, the disciples told Jesus, teach us to pray.
Mwanafunzi mmoja akamwambia Yesu, tufunze kuomba.
So what we want to do is we want to look at this prayer.
Tunachoenda kufanya hapa ni kuangalia ombi hili
And we're going to learn how we can incorporate that into our daily life.
na kuona ni vipi tunaweza kuitumia katika maisha yetu ya kila siku.
Because Jesus said when you pray, pray like this.
Kwa kuwa Yesu asema, basi muombapo ombeni hivi.
But he gave us a model prayer.
Hiyo inamaanisha kuna namna ya kuomba.
He told us earlier, when you pray, don't use vain repetition.
Anasema mnapoomba msipayuke payuke tu.
So he never intended us to pray this prayer just by repeating the words.
Hiyo ina maana hatufai kuomba ombi hili kwa kurudia tu maneno.
Jesus said, could you not watch with me 1 hour?
Yesu akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha nami hata kwa saa moja?
And that word watch means to pray.
Na neno hili kukesha lina maana ya kuomba.
When we pray, it keeps us from temptation.
Tunapoomba hatuingii majaribuni.
Pray, pray like this.
Ombapo ombeni hivi.
Now that didn't mean that he wanted us just to repeat those words.
Hiyo haimaanishi kwamba alitaka turudie rudie.
But he gave us a model prayer.
Na jinsi ya kuomba.
He told us earlier, when you pray, don't use vain repetition.
Napoomba usipayuke payuke tu.
So he never intended us to pray this prayer just by repeating the words.
Bwana hataki tupayuke payuke tu tunapoomba.
It's a model prayer.
Ni maombi.
Jesus said, could you not watch with me 1 hour?
Asema, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa lisaa limoja?
And that word watch means to pray.
Neno hilo kukesha lina maana ya kuomba.
When we pray, it keeps us from temptation.
Maombi hutusaidia kutokana na majaribu.
If we can look at Matthew chapter 26,
Enkomono.
Mathayo 26 mstari wa 40.
40.
It says he came to his disciples and he found them asleep.
Akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala.
And he said to Peter,
Akamwambia Petro,
"Could you not pray with me for an hour?"
hamkuweza kukesha pamoja nami?
He said, "Watch and pray
Kesheni muombe,
so you don't enter into temptation."
msije mkaingia majaribuni.
You know, when we come and when we're praying, we come to God as our Heavenly Father.
Tunapoomba tunaenda kwa Mungu kama Baba yetu wa mbinguni.
That's the way this prayer starts out.
Ndipo ombi hili linapoanzia.
It says, "Our Father."
Sema Baba yetu,
Right?
Nejia.
Because He wants an intimate relationship with us.
kwa kuwa anahitaji uhusiano wa milele na sisi.
And so you are ministers, you're preachers.
Nyinyi ni wachungaji, wahubiri,
It's not like you don't realize that God is your heavenly Father.
na mnajua wazi kabisa ya kwamba Mungu ni Baba yetu wa mbinguni.
That Jesus taught us that we can approach God, he's like he's our Father.
Yesu atuhimiza kwamba tunaweza mwendea Mungu kama Baba yetu wa mbinguni.
Like Larry said.
You have family.
Je, muko na familia?
You go to your family and talk to them.
Poenda kwa familia yako na kuongea na mko na mazungumzo.
You have conversation. One of you talk, the other listens, then the other one talks, and you listen.
Wewe huongea, wakasikiliza, wakaongea na ukasikiliza.
That's the way God wants it to be with you.
Ndivyo Mungu atakavyo.
He wants that same relationship as you have with your family,
Kama tulivyo kwa familia zetu, ndivyo Mungu apendavyo,
so that He knows the thoughts and intents of our heart.
Yaani
kusudi ajue kilichoko moyoni,
And that's the way we come to the Father in our prayer time.
sababu tunamwendea Baba wakati wetu wa maombi.
Many people come to God in prayer and they say all of the things that they want to tell God.
Watu wengi huenda kwa maombi na kutaka kusema kila kitu wanachokihitaji.
And when they finish saying, "Lord,
Nasema, Bwana,
I need you to do this.
tenda haya kwa watoto wangu, wanahitaji karo,
Children need shoes, school fees, and we have all of these things," and they start to name off all.
na wanaanza kusema mambo haya yote,
And then they say, "In Jesus' name, amen."
na mwisho wanasema amen,
Stand up and they leave.
umemaliza.
And they run out of things to say.
Hawana lingine la kusema
They only say what it's on their mind.
ila yale yaliyo yao.
And how would you feel if your children never came in and spent time with you?
Utasikiaje wakati watoto wako hawaji wala kuwa na wakati na wewe?
If they only come and say, "Mama, I need ugali."
Anakuja tu wakati wanahitaji chakula,
You don't want to spend time with me.
hawana wakati na wewe.
So God wants us to spend time with Him.
Mungu wetu anahitaji tuwe na wakati naye,
It's not just us telling God what we want,
sio tu kumwambia Bwana kile tunachohitaji,
but it's taking the time to listen to Him.
lakini pia tuwe na wakati wa kumsikiliza.
To hear God, you're going to have to make all the other things be quiet.
Ndipo Bwana atatutendea.
Amen?
Prayers are a priority in our life.
Maombi ni muhimu katika maisha yetu,
That we put that first in our life.
lazima tuyape kipaumbele katika maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
You're never going to be able to be your ministry or you as a person, not you as a pastor, you as a son of God, your church, your ministry, it will never be able to grow past your prayer life.
Wewe kama mchungaji ama mshirika,
Hakuna vile utaweza kuboreka zaidi ya kiwango cha maombi yako.
If you have a small, limited prayer life,
Ukiwa na uchache wa maombi,
you're going to have a small, limited ministry.
huduma yako itakuwa duni.
After, go ahead.
I was going to say that most of the time we pray on the go.
Wakati mwingi humuomba Mungu,
We're so busy that we'll be praying as we travel.
tuko na shughuli sana hadi tunaomba wakati tunasafiri.
But in traveling, you're so distracted with this happening and this happening that really the prayer is not done correctly.
Kwa shughuli nyingi maombi yetu hutatizika sana wakati tunapoomba tukiwa na shughuli.
It's not adequate time with the Lord, with the Father.
Tuna muda wa kutosha na Mungu.
Maybe sometimes with your family, you're busy, you're doing things, and the children are coming and asking things, and you say, okay, okay. And you keep working and working and doing, but they're waiting to have a conversation with you, and you still keep putting them off.
Wakati mwingine watoto huja kwako wakakuuliza kitu, lakini wewe kwa sababu unajifanya sana uko na shughuli, hadi watoto unawafukuza wanapokuomba vitu.
We feel that, the parents don't have time for us.
Hata wao wanajihisi kwamba wazazi hawana wakati na wao.
Do you do that to your children?
Unafanya hivyo kwa watoto wenu?
Maybe you men are studying.
Wengine unasoma neno,
You're planning your sermon for Sunday,
najitayarisha kuhubiri Jumapili,
and your children come in the house, Baba, Baba.
watoto wanakuja kwa nyumba na kukuita.
Now, not now.
Nawaambia hapa niko shughuli.
Busy. It's just the reverse with us and God.
Kwa Mungu ni kinyume.
Sometimes God is like, my son, my son.
Mungu atakwambia mwanangu, mwanangu.
We say, not now, not now.
Sisi tunasema hapana, hapana.
So we need to set time aside to spend with God.
Unahitaji wakati na Mungu.
You spend time with your wife,
Uko na wakati na bibi yako
with your husband,
na mumeo,
and it's fun to go places together.
mnatembea pamoja.
But sometimes don't you like to be alone together?
Wakati mwingine hamtaki kutembea pamoja,
God wants to be alone with us.
unataka kuwa peke yako.
We can come to him like our Heavenly Father.
Hatuendi kwa Mungu kama baba yetu wa mbinguni.
And after we come to him as our Heavenly Father,
Tunapokuja kwake kama baba,
then we can begin to just, it says in the prayer, it says, hallowed be thy name.
twasema jina lako litukuzwe.
His name is holy.
Jina lake ni takatifu.
And we can just begin to rehearse the holy names of God.
Mungu mtakatifu.
The first name is Jehovah Tsidkenu,
Anaitwa Jehova Tsidkenu,
which means the Lord our righteousness.
Mungu haki yetu.
We can find that in Jeremiah 23,
Yeremia 33
verse 5 and 6.
mstari wa 5 na 6.
It's in your book.
Iko kwa kitabu chako.
It says, in his days,
Sema siku zake
Judah shall be saved.
Yuda ataokolewa.
It's written. Did we write it in Swahili under there?
Yes.
In Swahili?
Yes, it is here.
Uh-huh.
Yeah.
Can you read that, Henry?
Nasema katika siku zile, siku zake Yuda akaokolewa na Israeli akakaa salama. Na hii ndilo jina atakaloliitwa, Bwana haki yetu.
So the Lord shall be called the Lord our righteousness.
Kwa hiyo Bwana ataitwa Bwana haki yetu.
The next name,
Jina linalofuatia
It's Jehovah M'Kaddesh,
Na
Jehova Make,
the Lord that is sanctified.
Mungu wa kipekee.
what does sanctified mean?
Hii inamaanisha nini?
It means set apart.
Na maana ya kutenga
He's different.
ni tofauti.
He's got a name that's above every name.
Jina lake ni juu ya majina yote.
He's God.
Mungu,
So he's Jehovah M'Kaddesh.
yeye ni Mungu mkuu.
Leviticus 26 through 8.
Mambo ya Walawi 20 kuanzia mstari wa 6 hadi wa 8.
Read that one, Henry.
Mtu yule atakayewaendea wenye pepo na wachawi ili kuzini pamoja nao, nitakaza uso wangu juu ya mtu yule, nitamtenga na watu wake. Jitakaseni basi, iweni watakatifu, kwa kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Nanyi zishikeni sheria zangu na kuzitenda. Mimi ndimi Bwana niwatakasaye ninyi.
So not only is he sanctified, but he sanctifies us.
Kwa hiyo sio tu kwamba anatakasa, bali anatutakasa sisi.
Amen?
Amen.
The third name is Jehovah Shalom,
Jina la tatu anaitwa Jehova Shalom, yaani Bwana wa amani.
the Lord of peace.
Verse 23 and 24.
Mstari wa 23, 24.
Lakini Bwana akawaambia, amani iwe kwako, usiogope, hutakufa. Ndivyo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu mahali pale na kupaita Jehova Shalom.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jehovah Shammah,
Jehova Shammah.
the Lord is there.
Mungu yupo.
Where? The Lord is there. Where is there?
Wapi? Mungu yupo. Yupo wapi?
Anywhere you are.
Popote ulipo.
Anywhere you're going. He's already there.
Tayari yupo.
Tomorrow, he's already there.
Tayari yupo.
In Namanga, he's already wherever you're going to be.
Popote ulipo.
Ezekiel 48:35.
Kitabu cha Ezekieli mlango wa 48 mstari wa 35.
Kuanzia wakati huo na kukaendelea, litakuwa Bwana yupo hapa.
Jehovah Rapha or Rapha.
Jehovah.
Yes, Rafa. Oh, Roho, Rohi.
Yeah, you said Jehovah. Jehovah. That's Spanish.
Yeah.
Yes.
Jehova Rafa,
Lord your healer.
Mungu mponyaji.
So we talked about when we were talking about healing that he is our healer.
Anaongelea kuhusu uponyaji.
And that's Exodus 15:26.
Kutoka mlango wa 50 mstari wa 26.
Kwa kuwa mimi ndimi Bwana niwaponyaye.
And he's Jehovah Jireh.
Na ni Jehova Jire.
He's the one who provides.
Mungu mtoaji.
In Genesis 22:14.
Mwanzo mlango wa 22 mstari wa 14.
Abrahamu akapaita mahali pale Jehova Jire.
That's when God provided the ram.
Hapo Mungu akatoa kondoo.
Abraham was going to sacrifice Isaac.
Abrahamu alitaka kumtoa Isaka kama dhabihu.
The ram was in the thicket
Kondoo alikuwa kwa kichaka.
because God was already there.
Tayari alikuwepo.
I remember one time we lived in Mexico,
Nakumbuka siku moja tulipokuwa tunaishi Mexico,
and it was a town that was very Catholic,
mji uliokuwa makini,
and they didn't like Protestants.
hawakuwapenda wainjilisti.
The Catholic Church didn't consider themselves Christian.
Makanisa ya Wakatholiko hayakujitambua kama wainjilisti.
And they didn't like Christians. So it was very difficult for us to find a place to live.
Ikawa vigumu kwetu kutafuta mahali kwa kuishi.
Once Larry went into a store to buy milk.
Hakukuuzwa maziwa,
They said, "We have no milk."
hatukuwa na maziwa.
And a man came in behind him.
Na mwanaume akaja nyuma yake, hakuna shida, hakuna shida.
I said, "Milk." They said, "Okay." And we had been living in a house.
Na tumekuwa tukiishi katika nyumba
We were renting the house.
tuliokuwa tumepangisha,
And the owner asked us to leave
na mwenye nyumba akatuambia tutoke
because the Catholic people were putting so much pressure on him.
kwa sababu ya Wakatoliko waliokuwa wakimweka maneno.
And we wound up, we had to find another place to live.
Ikabidi tutafute mahali pa kuishi.
And while we were living in that house,
Tulipokuwa tunaishi katika hiyo nyumba,
and we had to leave quickly from the other house.
Ilibidi tuondoke haraka kwenda kwa nyumba nyingine.
We had waited for that house for 6 months.
Tulikuwa tumekodi hiyo nyumba kwa miezi 6.
Rent houses. There weren't houses that people rented out
Nyumba za kukodi ndio nyumba pekee ambazo watu huishi.
and that the owner told us we had to get out of.
Na mwenye nyumba aliamua kututoa.
And so I was kind of upset. I was telling Larry, oh, where will we go? What will we do?
Nilikasirika na kumwambia wapi tutakwenda, wapi tutaishi.
And we found another house.
Tulipata nyumba nyingine
We were living in that house.
Ilibidi tuondoke kwa nyumba hiyo.
I guess we had probably lived there a couple of years.
Maybe.
Yeah.
na tulikuwa tumeishi kule miaka kadhaa hivi
And we were in the town,
kwenye mji.
and we saw some Americans.
Tulikutana na Waamerika
So we said hello to them.
na tukawasalimu.
And we told them, we asked them what they were doing, and they said that they had thought about retiring and coming to that town to live.
Tuliwafahamisha tumekuja kuendeleza walichokuwa wakifanya, bali si kutalii.
But things didn't work out. So we said, well, you should come to our house.
Basi tukawaalika waje nyumbani kwetu.
They said, where do you live?
Wakatuuliza tunaishi wapi.
And we told them. And they said, really?
Wakasema ukweli?
And we said, yeah. And they said, we tried to buy that house.
Tukasema kweli. Walisema walijaribu kununua nyumba hiyo.
We tried to buy that house 5 years ago, 7 years.
7 years.
Walijaribu kununua nyumba hiyo miaka 7 iliyopita.
But the person who was going to sell us the house
Aliyekuwa atatuuzia nyumba
that very morning sold it to someone else.
asubuhi ile ile kamuuzia mwingine,
He sold it to the people that we rented it from.
Nemera.
kauza kwa wale tuliowatembelea.
And they only lived in the house so that they could build another house next door.
Hao waliouziwa wakawa wanahamia nyumba nyingine.
Finished building the house and moved into their new house
Nyumba walioimaliza kuhamia nyumba mpya,
the day that we needed to rent a house.
siku tuliohitaji kuingia kwa nyumba,
And so we were able to rent that house from them.
na hivyo tukaweza kupangisha nyumba hiyo toka.
But you see, 7 years before we needed the house,
Lakini miaka 7 kabla kuhitaji nyumba hiyo,
the Lord knew we were going to need a house.
Mungu alijua tutahitaji nyumba hiyo.
Whatever you need today,
Kila unachohitaji leo
it's not a surprise to God.
sio kipya kwa Mungu.
He knew you were going to need it a long time ago
Alijua kitambo utahitaji.
because He's Jehovah Shammah.
Yeye ni Jehova Shama.
Didn't even live in Mexico before that day.
Kabla tupange kuishi Mexico, Mungu alikuwepo.
But God was there. And He's Jehovah Jireh.
Jehova Jireh,
Just like He was on the mountain for Abraham.
kama alivyokuwa mlimani kwa Ibrahimu, kaweka sadaka pale.
And he put the sacrifice in the bush.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Jehovah Nisi.
Yehova Nisi,
The Lord is my banner.
Mungu ni taa langu.
Exodus 17:15.
Toka 17 mstari wa 15.
Musa akajenga madhabahu na kuita Jehova Nisi.
Hallelujah.
Jehovah
Ra.
Ra.
Jehova Ra.
The Lord is my shepherd.
Bwana ni mchungaji wangu.
Amen.
So when we get to that part of the prayer,
Tufikapo sehemu hiyo ya maombi,
you just begin to worship God
tunapata kumwabudu Mungu
for all of the names that He is.
kwa majina hayo yote aliyo nayo.
Oftentimes I'll just say, Lord,
Kuna wakati tunasema Bwana, nakuabudu wewe.
I worship you. No matter what I face today,
Haijalishi ninachopitia leo,
already there. He's already there.
Mungu yupo,
Already making a way.
atengeneza njia,
He doesn't just start to make a way when we think that there's problems.
anafikiria kutengeneza njia,
He's making the way.
anatengeneza njia.
Whatever problems you're going to have in December,
Shida itakayokupata Disemba,
the Lord's already working on.
tayari Bwana anashughulika.
Doesn't that make you have faith?
Je, hilo halikupi imani?
I love that.
Kanyo.
Napenda hiyo.
I love when I realized the fact that 7 years before I even knew I was going to live in Mexico,
Kufahamu kwamba miaka 7 kabla kwenda kuishi Mexico,
God said, no,
Mungu kasema hapana,
they're not going to sell that house to them.
hautaishi kwa nyumba hiyo na wao
They'll be living in the house.
watahama,
Marla.
Na.
utaingia.
And God moved everything around.
Mungu akafanya yote.
You feel special?
Megenjo.
Tusijione tofauti.
He doesn't love me more than he loves you. He's doing the same thing for
Mungu ni yule yule.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven.
Ufalme wako utimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
We should declare that every day.
Napaswa kusema hilo kila siku.
Thy kingdom come, will be done in my life as it is in heaven.
Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe maishani mwangu kama ilivyo mbinguni.
It's a declaration.
Ni maamuzi,
It's a proclamation.
tangazo.
When a king or a president, he makes a proclamation.
Mfalme au rais anapotoa tangazo, waamuru hivi,
All the people have to pay taxes.
Na.
watu wote na walipe ushuru.
He's not saying, if you want to pay taxes. So we declare, thy kingdom come.
Na.
Asemi ukitaka toa ushuru,
Ya.
I declare every day,
Kanyo.
tangaze kila siku,
thy kingdom come to my life.
ufalme wako na uje kwetu,
What's in his kingdom?
kwa maana tunahitaji ufalme wa Mungu.
There's no failure in heaven.
Mbinguni hakuna kushindwa
There's no sickness in heaven.
wala hakuna magonjwa.
So when we declare thy kingdom come,
Je, tunaposema ufalme na uje,
Lord, I will only allow your will in my life.
kwamba nitakupa nafasi wewe katika maisha yangu,
I can't do anything in my life.
Mer.
wala siwezi chochote,
My own will,
Meja.
siyo nipendavyo, si huyo,
the devil wants what you want.
Na.
bali upendavyo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Because he doesn't want us to walk in sickness or be in poverty.
Maana hapendezi tuwe wagonjwa ama maskini,
He doesn't want us to fail.
wala kushindwa,
But he wants us to have everything that he has to offer for us.
bali angependa tuweze kuwa na kila kitu alicho nacho kwa ajili yetu.
But Jesus declared it. He said, thy kingdom come and thy will be done.
Bali Yesu alitangaza, alisema ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe.
That we declare in our own life that we have the finances we need.
Basi tunapojitabiria mema katika maisha yetu,
That our bodies are strong and healthy.
kwamba mili yetu ina nguvu na afya,
That we're doing the will of the Father.
twayafanya mapenzi ya Baba,
We pray for our family.
tunaziombea familia zetu pia.
So it doesn't matter what Tiffany wants.
Haijalishi ni nini hiyo unayopitia,
Do your will, Lord.
fanya mapenzi yako Bwana,
Establish your will.
fanya mapenzi yako.
Hallelujah.
Hallelujah.
And we declare that over our church.
Tukiamuru hayo makanisani kwetu
We declare it over the pastor,
kama wachungaji,
the leaders,
kwa viongozi,
the members of the church.
kwa washirika,
What are you declaring? You're declaring health,
unatamka afya,
peace,
Yes.
amani,
vision,
maono,
the will of God
mapenzi ya Mungu,
you need to pray it over your family,
hata familia, maisha,
life, your church, and specifically for the church, you teach your people. They should pray that for you, for their pastor.
Na.
na hasa hasa kwa kanisa wanafaa kumwombea mchungaji pia.
We declare a harvest in the church,
Tangaza mavuno kanisani,
that souls will come to the kingdom.
kwamba roho zije katika ufalme,
And we declare that there's faithfulness in all areas.
kuwe na utimilifu katika sehemu zote.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Then we declare it over your country.
Tunatangaza hata kwa nchi pia.
You need to stand up every day and declare by faith things over Kenya.
Paswa kutangaza imani kwa kila mwananchi,
Over the president.
kwa rais wa nchi,
You pray over your city.
kwa mji wako,
You pray over the different departments of the government.
kwa wizara mbalimbali za serikali.
So how is Kenya broken down? Sammy told me one time, but I can't remember. There's the country, and then there are states or provinces or what?
Yeah. Yes, yeah, that is provinces or counties.
Counties.
Yes.
So you pray for your county.
No.
Naanza kuombea serikali ya kaunti, unaombea na serikali ya national ikiwemo bunge na vitengo vingine vya serikali.
Do you have mayors, deputies, police?
Yes. Yes.
You declare over those departments.
Ninde
Natangaza hata kwa vitengo vya ulinzi kama vile polisi na magereza.
You declare no corrupt leaders can come into this county.
Kuna kiongozi mfisadi atakuja kwa kaunti hii,
Corrupt police can come into this county.
wala polisi mfisadi atakayekuja kwa kaunti hii.
Only people that fear God.
Wamwogopao Mungu pekee.
And we declare over our ministry,
Na utangazapo juu ya mawaziri sehemu zote,
all the areas. Pray for open doors
Mungu afungue milango
that God will move in our lives.
maishani mwetu.
yang.
One time Paul said, pray that the doors of utterance would be open to us.
Siku moja Paulo aliweza kuomba akasema, naomba milango ya magereza ifunguke. Na kwa maombi ya imani aliyoomba Paulo, milango ya magereza ikafunguka.
Declarations of faith according
Amri ya imani
we must say with our mouth.
lazima tuiseme kwa mdomo wetu.
God has given us power and authority in our tongue.
Mungu ametupa mamlaka katika ulimi wetu.
If we look at Romans chapter 10, verse 8.
Warumi 10 mstari wa 8.
One time David wrote in the Psalms, Lord, set a watch at my mouth.
Daudi asema, Mungu tazama maneno ya mdomo wangu.
Watch over our words. Set a guard at my mouth, Lord.
Yani
Tuchunge maneno ya vinywa vyetu.
ai.
Your words have power.
Maneno yako yana nguvu.
Amen.
Amen.
The verse 8 says, but what saith thee? The word is nigh thee, even in my mouth and in my heart. That is the word of faith which we preach.
Amen. The word has to be in two places.
Neno lapaswa kuwa sehemu mbili,
It has to be in your heart,
liwe moyoni mwako
but it also has to be in your mouth.
aliwe mdomoni mwako.
The word has to be in two places.
Kuna sehemu mbili za Mungu, moyoni mwako na mdomoni mwako.
Mouth. It's not enough to just believe in your heart. You have to say it.
Haitoshi kuamini katika moyo wako, lazima utamke.
James said that our mouth, our tongue, is like the wheel of a ship.
Yakobo afananisha ulimi wetu na nanga ya meli.
How many of you have ever driven a car?
Wangapi wenu wameshawahi peleka gari?
How many of you have ever ridden in a car?
Kama umewahi kupeleka gari, nyosha mkono.
Right?
Yes.
So you watch them. If they want to go that direction, they do what with the steering wheel?
Dereva akitaka kwenda kushoto lazima azungushe usukani.
Turn the wheel,
Now what?
Atakakoenda gurudumu, yeye naye ataenda huko huko.
and the car goes that way. James said that's the way your tongue is.
Yakobo asema hivyo ndivyo ulimi wako ulivyo.
Whatever you say, that's where your life's going to go.
Kile usemacho ndicho kitakachokuwa.
Proverbs 12, verse 13 and 14.
Mithali 12 mstari wa 13 hadi wa 14.
You have that in your book?
Yes.
Can you read it?
Mtu mwovu hunaswa kwa mazungumzo yake ya dhambi, bali mwenye haki huepuka taabu kutokana na tunda la midomo yake. Mtu hujazwa kwa mambo mema, hakika kama alivyo kazi ya mikono yake hutunzwa.
And Proverbs 13:3.
humtunza.
Na Mithali 13:3. Soma.
Yeye alindaye midomo yake hulinda nafsi yake, bali yeye asemaye kwa haraka ataangamia.
The one who controls his mouth
Alindaye midomo yake
keeps his life.
Na
ataishi.
Wow.
Proverbs 18:20.
Mithali 13:20.
tumbo la mtu litajaa kutokana na tunda la kinywa chake, atashibishwa mavuno yanayotokana na midomo yake.
Are we just satisfied with just anything that we say?
Na
Je, tuko sawa na maneno yanayosemwa tu
Are we satisfied when we quote the Word of God?
ama tutakuwa sawa tutakapolisikia neno la Bwana?
We can say things that are negative
Tunaweza ongea mabaya
or cause doubt,
yaletayo migogoro
or we can say things that will be of faith.
ama kuongea mambo ya kiimani.
Proverbs 21:23.
Soma Mithali 21:23.
yeye alindaye kinywa chake na ulimi wake hujilinda na maafa.
Wow. If you keep your mouth and your tongue,
Ulindapo kinywa chako na ulimi wako,
keep your soul from troubles.
unajiepusha na mabaya.
Matthew 12:34.
Mathayo 12:24. Soma hiyo tusikie nasemaje.
Enyi uzao wa nyoka, mnawezaje kunena mambo mema wakati nyinyi ni waovu? Kwa maana kinywa cha mtu huyanena yale yanayoujaza moyoni mwake.
Hallelujah.
It says, out of the abundance of the heart,
Andiko linasema kutokana na kilichojaza moyo wa mtu
the mouth speaks.
ndicho midomo hutamka.
Jesus said that we should say to the mountain.
Yesu asema tutaiongelesha milima.
We can speak to our situations.
Tunaweza tamka juu ya shida.
That's Mark 11:23.
Na hiyo ni Marko 11 mstari wa 23.
He has given us power
Ametupa mamlaka
as we speak the Word of God.
tunapolitumia neno la Bwana.
So we're talking about the model prayer
Kwa hivyo tunaongelea kuhusu maombi
and how to incorporate this into our lives every day.
na yanavyoweza kutusaidia maishani.
So when we get to this part of the prayer,
Tunapofikia mahali hapa kwa maombi
it says, Thy kingdom come,
na kusema ufalme wako uje,
thy will be done.
mapenzi yatimizwe,
You start making all of your declarations of faith.
tunafanya maamuzi ya kiimani.
Hallelujah.
Haleluya.
That's when you say to the mountain.
Na
Hayo ndiyo yaambiayo milima.
Because we don't have to ask God that for something when He's already given us the power and authority to declare it.
Hatupaswi kumuuliza Mungu wakati ametupea mamlaka ya kuweza kuamru.
You know, we're living today what we have spoken yesterday.
Maisha yetu ya leo ni maneno yetu ya jana.
It's important to know what words we're saying, what words we are sowing.
Tunatakiwa tujue ni maneno yepi tuliyoyasema, ni maneno yepi tunayoyapanda.
See, He's given us the power,
Ametupa uwezo,
and we can speak out those things.
uwezo wa kuongea,
Your words have power, whether they're positive words or negative words.
kuongea mema ama mabaya.
Hallelujah.
Haleluya.
Luke 18,
Luka 18
verses 1 through 8 tells a story, a parable.
mstari wa kwanza hadi wa 8 unazungumzia juu ya hadithi.
Jesus is talking to him about how men should always pray.
Akawaambia, imewapasa kuomba siku zote, wala msikate tamaa.
and not faint. He said in that city there was a judge.
Kasema palikuwa na kadhi katika mji fulani,
The judge didn't fear God,
hamchi Mungu
and he didn't care what man thought.
wala hajali watu.
But there was a little widow
Lakini palikuwa na mwanamke mjane
in that city, and she came saying,
aliyemwendea endea akisema,
"Help me with my enemy."
nipatie haki na adui wangu.
But he didn't want to listen to her.
Ila yule kadhi akamkatalia.
But after a while, he decided she wasn't going to go away.
Ila baada ya muda akawaza moyoni mwake,
So he said that he would help her.
akasema, nitamsaidia.
And then the Lord said something very important.
Bwana asema,
He said, "Hear what the unjust judge says."
hebu sikia yule kadhi dhalimu asemavyo.
So he said, and shall not God avenge his own people?
Na Mungu je, hatawapa haki wateule wake
Cry to him day and night?
wanaomlilia mchana na usiku?
I tell you, he will help them.
Hakika atawasikia.
And then that's when he says, but nevertheless,
Lakini
when the Son of Man comes back,
atakapokuja mwana wa Adamu,
faith on the earth?
je, ataiona imani duniani?
I hope he does.
Hapo sina uhakika
If I'm alive, he's going to find faith.
na wasiwasi kabisa.
Hallelujah.
Haleluya.
In our prayer,
Kwenye maombi yetu
there's a time between when we ask God,
kuna wakati tunamuuliza Mungu
see the manifestation.
ajidhihirishe katika maisha yetu wenyewe,
That's when we give thanks to the Lord.
na hapo ndipo tunamshukuru Mungu, tunamwabudu, tunamshukuru kwa wema wake.
We worship Him and give Him thanks for giving us. You know, our faith is like a rope.
Wapendwa, imani yetu ni kama vile kamba,
You know, we can throw a rope around a cow
kamba tuliyozungusha kwa gari,
and we try to pull that cow
kisha tukaivuta gari hiyo karibu na sisi.
every time we are worshiping God.
Kila mara tunapomwabudu Mungu,
It's like we're pulling that cow closer and closer to us.
sawa na kuivuta gari ile karibu karibu na sisi,
Your faith is like the rope.
sawa tu na hiyo kamba.
When you pray, that rope may fall right around the object that you're praying.
Unapoomba, kamba hiyo huanguka kwa kile kifaa unachokihitaji.
Say you need 1,000 shillings.
Sema unahitaji 1,000, omba,
Pray, call in that 1,000 shillings.
ita hiyo 1,000,
That rope falls right around the 1,000 shillings.
na ile kamba itaanguka kwa hiyo 1,000.
There it is.
Kaka.
There it is. If you never pull the rope,
Lakini usipoivuta ile kamba,
is it going to come to you?
ile 1,000 haitakuja.
Yeah.
You have to pull the rope.
Lazima uvute kamba,
You have to worship the Lord and give thanks.
umwabudu na kumshukuru Mungu.
Amen.
Thanksgiving.
Ushukuru
It's so important.
muhimu sana.
Then the next part of the prayer
Sehemu nyingine ya maombi
is when he says, give us this day our daily bread.
pale anaposema utupe leo riziki yetu.
That's the part of the prayer where we present our needs to the Lord.
Hiyo ni sehemu ya maombi inayowakilisha mahitaji yetu kwa Mungu.
So we've already been praying all of this time
Tumeomba wakati huu wote,
before the Lord as our Heavenly Father.
sema Baba yetu wa mbinguni,
We can begin to worship Him for all of the names that He is.
tumemwabudu kwa majina yake yote,
We make all of our faith declarations.
tumetangaza imani yetu yote,
We've prayed over the church, the family, the government.
tumeombea kanisa pamoja na taifa,
And we haven't even talked about what we need yet.
lakini hatujaongea kuhusu mahitaji yetu.
Now we get to the part of the prayer
Mahitaji yetu tunayapata katika sehemu hii ya maombi.
about what we need.
Tunapata tunayoyahitaji.
Let's look at Deuteronomy 28, verse 1.
Basi tutazame Torati 28 mstari wa kwanza.
That's not in your book. You'll have to make a little note.
Hicho hakiko kwa kitabu chako, utahitajika kuandika kidogo.
It says, And it shall come to pass, if thou shalt hearken diligently unto the voice of the Lord thy God, to observe and to do all his commandments, which I command thee this day, that the Lord thy God will set thee on high above all the nations of the earth.
Hallelujah. If
Kama utasikiliza
and it shall come to pass if,
na utakaposikia
if you hearken diligently to the Lord.
na kuyafuata maagizo ya Bwana.
We have a part and God has a part.
Tuna sehemu yetu naye Mungu ana sehemu yake.
If you do this,
Utakapofanya hivi, nitafanya hivi.
I will do this.
So if we want to have the legal right to come before the Lord
Ukitaka kuwa na haki ya kumwendea Bwana
and to present our needs before the Lord,
na kumwambia mahitaji yetu,
we need to be in God's will in several areas of our life.
lazima tuyafanye mapenzi ya Bwana katika maisha yetu.
In our personal life,
Kwenye maisha yetu,
in Psalms 84:11,
Zaburi 84:11,
can you read that?
mtu asome.
Where are we?
It's Psalms 84:11.
Under give us this day our daily bread. Roman numeral 3.
Okay, 84:11.
Uh-huh.
Kwa kuwa Bwana ni jua na ngao. Bwana hutoa wema na heshima. Hakuna kitu chema atakachowanyima wale ambao hawana hatia.
Amen. If we walk uprightly before the Lord,
Amen.
Right.
Tunapokuwa sawa mbele za Bwana,
He will not withhold anything from us.
Bwana atatufanikisha.
You have a responsibility to walk right before the Lord.
Uko na jukumu la kwenda mbele za Bwana.
Don't let yourself walk in sin.
Bwana atakusikiliza.
Be quick to repent.
Uwe mrahisi wa kutubu.
Everybody makes mistakes.
Ukoseapo,
You just be quick to repent.
tubu.
If you get mad,
Kwani unapofanya hivyo unakatika mahali.
we don't walk in sin.
Tutembei katika dhambi.
We may still commit
Basi na tuache kabisa
mistakes.
kufanya makosa.
We don't walk in sin.
Tutembei katika dhambi.
Difference between those who walk in sin
Kuna tofauti kati yetu na wenye dhambi
and people who make a mistake.
wafanyao makosa.
We still have to repent.
Imetupasa tutubu.
You keep yourself clean before the Lord.
Uwe msafi mbele ya Bwana.
You keep your heart clean before the Lord.
Moyo wako uwe safi.
Don't allow sin in your life.
Penda maisha yako.
Don't allow wrong thoughts in your head.
Toa fikra mbaya katika kichwa chako.
Amen?
Amen.
Amen. Our prayer life.
Maisha yetu ya maombi.
James 5:16.
Yakobo 5:16.
It says if you confess your faults one to another,
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi.
you have to keep your prayer life right.
Lazima uweke maisha yako ya maombi sawa.
It's good to be submitted to your bishop.
Sio mbaya unapojishusha mbele ya bishopu wako.
Sometimes that's what happens wrong with pastors.
Wakati mwingine hayo ndiyo yanayotokea kwa wachungaji.
They're not accountable anymore. They're not accountable. They don't have to answer to.
They don't answer to anyone.
Sio lazima wafanye kila kitu wao tu.
Pastor Albert and Monica,
Baba zetu wa kiroho
they have been our pastors for over 40 years.
ni wachungaji wa zaidi ya miaka 40.
They are our spiritual fathers.
Mababa wa kiroho.
They have been our pastors for that long a time.
Wachungaji wetu kwa muda wote huo.
Now we're friends with them,
Tunawaogopa,
but they're our pastors too.
ila ni wachungaji wetu pia.
Even though we are far, far apart,
Ingawaje tuko mbali sana.
they're in the U.S.
Wako Ulaya,
and we're in Guatemala, Central America.
nasi tuko Guatemala,
But they are still our pastors.
lakini bado ni wachungaji wetu.
We answer to them.
Mikononi mwao.
If we have a situation, we can go to them.
Tuwapo na shida tunawaendea,
And they will help us.
wanatusaidia.
Amen.
Amen.
So you need to be in the will of God in your personal life,
Lazima uwe katika mapenzi ya Mungu katika maisha yako,
in your spiritual life,
maisha yako ya kiroho
and in your ministry.
na katika huduma yako.
In Matthew 7:21,
Mathayo 7:21,
Jesus said, not everyone,
sio kila mtu,
not everybody that says, Lord, Lord,
si kila mtu asemaye Bwana Bwana,
only the ones do the will of the Father.
ila wale
Wow.
Wow.
I don't want to do my will.
Sitaki uyafanye mapenzi.
It might sound good at the time,
Yanaweza kuwa mema,
but I want to do God's will.
taka mfanye mapenzi ya Mungu.
Jesus even said, I came to do the will of who?
Yesu akasema siwezi kufanya mapenzi ya nani,
Jesus didn't even do his own will.
hawezi kufanya mapenzi yake.
If Jesus didn't do his own will,
Hakufanya mapenzi yake,
Pastor, you can't do your own will.
huwezi fanya mapenzi yako,
We have to do the will of the Father.
bali mapenzi ya Baba.
The way you're going to know that
Utakapojua hilo,
is by spending time with God.
takuwa na wakati na Mungu.
Amen.
Luke 12:32.
Luka 12 mstari wa 32.
Msiogope enyi kundi ndogo, kwa maana Baba yenu ameona vyema kuwapa ninyi ufalme.
You see, he wants to.
Naona anavyotaka.
Like when Jesus answered the blind man, he said, I will, I want to.
Namuona Bwana Yesu alivyomwambia ule kipofu,
It's the Father's pleasure to bless his children.
ni raha ya Baba kubariki mwanawe.
Don't you like to give things to your children?
Je, hupendi kumshukuru mwanao?
And it makes them so happy.
Je, hiyo si furaha?
You happy. That's the way God is to give you things.
Ndivyo Mungu alivyo, anavyosikia
He likes to see you happy.
unapofurahi.
Oh, he's so sweet.
Ha?
Anasema wow,
You have to be in the will in your finances.
Amen.
ufanye ya wazazi wako.
Many times that's a hard one for Christians, for ministers.
Wakati mwingi ni ngumu kwa Wakristo hii.
Malachi 3:7 through 12.
Malaki 3:7 hadi 12
It talks about the tithe.
naongea juu ya dhabihu.
Tithe is the 10th part.
Dhabihu ni sehemu ya 10.
If I give you 10 shillings,
Kikupa shilingi 10,
1 shilling goes to God.
shilingi moja huenda kwa Mungu.
Amen?
Amen.
Even for the pastors.
Kwa wewe mchungaji,
Right? See, God gives us 90%,
Mungu atupea 90% sisi,
but that 10% was never ours. It's always His.
10% ndiyo yake.